Basi baada ya pale tukaanza safari ya kuelekea hotelini. Alini drive moja kwa moja mpaka hotelini. Kufika hotelini tukaagiza tuna chakula, niliagiza chakula kizuri na cha gharama sana, na tukaanza kula. Tumekula huku tukiwa tunaangaliana. Hakutaka nisumbuke, alikuwa ananilisha huku akiwa ananipa maneno matamu. Nyie, nilijiona tofauti zaidi na zaidi. Akaniuliza, akaniambia, Lydia, naweza? Kabla hajaongea nilipaliwa sana, nilikohoa sana, yaani nilipaliwa pasipo kawaida. Basi Roman akanisaidia na lile sekeseke likapita, nikawa niko sawa. Tuliendelea kula huku akaendelea kunipa maneno mazuri. Nikageuka nyuma nikamuona mdada amekaa pembeni yetu anatuangalia sana kwa nyuma huku analia. Basi mimi sikuwaza chochote, tukaendelea kula. Masaa yakazidi kusogea. Basi yule dada uvumilivu ulimshinda, akaamua kusogea kwenye meza yetu. Akasogea pale akamwambia Roman, Roman, kwani mimi nimekukosea nini? Nimekukosea nini mpaka unanifanyia hivi? Roman akamwambia Lina, bado unanifuatilia? Sitakufuatilia, nimesema haya ni maisha yangu. Lina akamjibu, naachaje kufuatilia wakati wewe ni mume wangu mtarajiwa? Akamwambia hapana Lina, mimi kuwa mume wako mtarajiwa futa kabisa katika akili yako. Mimi nampenda huyu hapa, nampenda mtu mwingine, nampenda sana, bila yeye mimi siwezi. Lina alilia sana, alilia kwa uchungu. Nilimhurumia, japokuwa na mimi bado nilikuwa tayari nimeshampenda Derek, ila nilimhurumia. Nikakumbuka kipindi kile nilipokuwa namfumania Derek, ilivyokuwa inaniuma, bali nilimhurumia kwa kiasi chake. Roman akamwambia tena, Lina, ondoka hapa, sitaki kukuona, huu ni muda wangu, niache na mpenzi wangu. Mimi si nimesema nampenda yeye, nampenda sana yeye. Da, Lina aliondoka pale, ila akaniambia, si unafurahia? Unafurahia si ndio ninavyoteseka? Sawa, sitakubali kirahisi, nitalipiza. Basi Lina alipokuwa njiani anaelekea nyumbani, akampigia simu Derek, akamwambia Shem, amini Roman ana mwanamke mwingine. Akamwambia Derek, akamjibu akamwambia hapana, haiwezekani, Roman ameanza lini usaliti? Akamwambia ndio hivyo Shem, mimi sijui hata Roman kapatwa na nini, Roman hakuwa hivyo hapo mwanzo. Akamwambia basi sawa, usijali, naomba sasa hivi niende kwa Lydia, then nikitoka nitakuja kwako, nitamfuata Roman kwake. Akamwambia sawa Shem, please naomba endelea kuongea naye, mueleweshe basi. Akamwambia tena nimekosea nini aweze kurekebisha. Akamwambia sawa Shem, usijali. Angejua mwanamke mwenyewe ndo mimi, angenivunja. Basi tukamaliza pale hotelini, tukawa tunarudi nyumbani. Akaniambia Roman, Lydia, naomba nikupeleke nyumbani. Nilikubali kirahisi, maana alishaanza kuingia moyoni, nikafurahi. Kwenye safari ya kuelekea nyumbani nilikuwa mkono wake hautoki kwenye mikono yangu, alikuwa ananipapasa kama kawaida, akiwa anatoa maneno mazuri kutoka kinywani mwake. Ila nyie, nilipenda sana ukaribu wa Roman. The guy is very sexy, he's very romantic. Kwanza he's a gentle. Yaani niliona hakuna kama mimi. Derek alinipigia simu sana siku ile. Sikupokea simu yake yoyote ile, sikutaka kusumbuliwa kabisa. Na sio kawaida yangu kuwa hivyo na kumkasirikia kwa kosa la kipuuzi kama lile, ila sikujali. Tunafika karibu na nyumbani, naangalia mbele, naona gari la Derek mbele ya macho yangu. Niliogopa nikashtuka, nikasema leo nimeisha mimi, nitamjibu nini Derek? Basi Roman na yeye akaona gari la Derek pale, akaniuliza kwa hasira, anafuata nini hapa? Nikamjibu kwamba bado ni mpenzi wangu, alafu ananipenda, lazima aje aniangalie, lazima aje anijulie hali. Akasema hapana, akataka kushuka. Nikamwambia Roman, unaenda wapi? Nenda wapi? Unauliza nenda wapi? Nikamwambia Roman, acha kupanic. Hapa kilichobaki ni sisi kujua tunamjibu nini Derek, kwamba sasa hivi muda huu mimi na wewe tumetoana wapi, sio kupanic. Namjibu nini? Hakuna jibu lolote zaidi ya jibu kwamba nakupenda. Nikamwambia hapana Roman, usifanye hivyo, subiri, subiri. Siwezi kusubiri. Hakuwa na cha kujibu zaidi ya kumwambia ananipenda. Alikuwa serious sana, yaani he was very serious. Niliogopa zaidi na zaidi. Nikamwambia Roman, nisikilize. Akasema sisikilizi chochote, jibu langu ni moja, Derek, mimi nampenda Lydia, kaa mbali naye. Nikamwambia subiri kwanza.